Tumsifu Yesu Kristo. Hatua inayofuata babu sasa hivi ndio hii mnayoiona. Anaitwa nani babu? Evaristi, mzee Evaristi Banzi aliyopooza. Huyu hapa mnaona anakuna kichwa chake, anakuna kichwa chake. Kile kichwa ni kwamba mishipa ile ya fahamu ambayo ilikuwa inapoteza mawasiliano, kumbukumbu, sasa inarudia hali ya kawaida. Kwa hiyo anasikia kuwashwa kichwani. Jicho lake moja lilikuwa ni dogo, lilikuwa linapoteza mawasiliano, makanwa yake yalikuwa yanapoteza kuzungumza pamoja na mkono. Ile paralisi tunajua mahali ilipo, lakini kuna mambo mengi ya kitaalamu ambayo tukiwaambia watu wa utaalamu wanaweza wakajua paralisi ni nini. Lakini ili Bwana apate kutukuzwa katika haya, anafungua mwenyewe Mungu Mwenyezi, kwa sababu haya ni mambo ya uumbaji. Tazama sasa hatua alionayo baba yetu. Mzee, inua mguu wako uliopooza. Mguu wake ni wa kushoto, kwa huu uliolala kabisa hapa. Uinue. Umeuona mguu anauinua mwenyewe. Inua. Ehe, inua. Inua. Kwa aliyopooza ni vitu vikubwa sana. Nafikiri mnaelewa watu waliopooza, wanaoguza watu waliopooza. Kuinua mguu uliopooza ni shughuli. Tumeanza kuufanyia mguu kwanza, halafu tutafuata mkono, kwa sababu bado amevimba zile sehemu ambazo amezinyonga, ili mwanadamu apate kuambiwa amepooza. Kwa hiyo tupo katika kuziinua na kuweza kumfanya awe katika hali ya kawaida. Inua tena babu. Umeona anautingisha huu mguu ulionyooka ule ulikuwa umelala ndio uliopooza. Sasa ana uwezo wa kutingisha. Ukunje, uweke kama huo mwingine, he? Vuta, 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 vuta. Nguvu ni nyingi anayotumia kwa sababu ule mguu hauna nguvu. Unaona? Haya, wewe hapo hapa amekuzuilia. Inua mguu wako. Umeuona jamani? Ushuhuda. Dunia muone. Mungu anaweza. Mungu ni wa ajabu katika mambo haya. Huu mguu sasa unapona, mguu unafufuka. Unakwenda kukaa katika hali yake ya kawaida na kufanya kazi zake za kawaida. Ule mkono mmeona tumefunga, sio kwamba umevunjika. Mkono huu tumezuia vidole vyake visiweze kukunja, kwa sababu tunafanya kazi ya kufufua kiungo kimoja kimoja. Kwa hiyo tusije tukawa tunavuta huku huku kunapoteza mawasiliano. Kwa hiyo tumemwekea kama gadi. Mzee Banzi, unasemaje?
Namshukuru Mungu.
Unamshukuru Mungu. Mungu anakutendea. Pole sana, umechoka, manake tunaponya na pamoja na kufanya mazoezi pia hapa. Kwa hiyo nafikiri tukimsemesha muda mrefu anachoka. Nafikiri mmemuona mzee Banzi ndio huyu, mzee wa Kiluguru. Na miguu hiyo mnayoiona ni ya mjukuu wake, rafiki yake huyo hapa. Unaitwa nani baba?
Lucas.
Lucas nani?
Omari.
Lucas Omari. Rafiki yako amelala. Lakini je, anaendelea kulala au anaamka?
Anaamka.
Anaamka. Ubarikiwe sana. Mimi ni mtumishi Juliano, huduma ya uponyaji hapa Kigogo na Mikesha. Naomba tushirikiane, tunawaletea kila kipengele ambacho tunaendelea nacho. Tumsifu Yesu Kristo.
Umechukua vizuri.